Asante sana ndugu watazamaji wa Mtakama Online. Bado tuko na somo letu la kisonono au gonoria. Nafikiri somo lililopita tulizungumzia au tulidiscuss kuhusu dalili za huu ugonjwa wa kisonono. Sasa leo tutazungumzia madhara na kinga. Kwanza tuanze na madhara, kwamba madhara ya hii kisonono au gonoria ya kwanza ni kutoweza kuzaa kwa mwanamke. Ina maana mwanamke anashindwa kuzaa, mama hatima yake anakuwa tasa. Kwa hiyo nasema hii ni utasa kwa mwanamke. Na madhara ya pili ni kutoweza kutungisha mimba kwa mwanaume. Ina maana huu ugonjwa utakapokushambulia mwanaume, mwisho wa siku utashindwa kutungisha mimba. Ina maana wewe utakuwa ni mwanaume ambaye umeshindwa kumpa mwanamke mimba. Sasa mwisho wa siku itakuletea madhara, aidha mwanamke aukimbia, kawa ni madhara mojawapo hayo. Ya tatu ni uwezo wa, yaani hii inakuwa ina kuweza kuathiri moyo, kwamba inakuwa hii kisonono madhara yake inaathiri moyo, tunaita kwa inaathiri hizi valves na pia inaathiri ngozi, sawa, ambayo vitu hivi inakuwa ni hatari sana kwa mtu yoyote, kwamba ugonjwa ukishakuathiri moyo au umekuathiri ubongo au ngozi, kwa moja kwa moja kinachoelekea hapo aweza kupoteza maisha, kwa sababu sasa kama moyo ukishaathirika nini matokeo yake? Kwa hiyo ina maana ni kupoteza maisha. Kwa hiyo ni athari mojawapo ya kisonono. Ya madhara mengine ni madhara kwenye joint, kwamba katika joint unakuwa na madhara. Hii tunaziita joint inflammation, kwamba unapata madhara katika joint zako za kwenye mwili, unakuwa kuna madhara. Na ingine kwa wale wanawake ambao tunasema, kwa wale wanawake ambao hawajatibiwa wanaweza kupata ugonjwa wa pelvic inflammatory disease, kwamba huu ugonjwa wa pelvic inflammatory disease unaongeza asilimia ya mwanamke kuwa tasa. Sasa kama bado ulikuwa bado ni tasa, lakini kulikuwa kuna asilimia fulani ya kuweza kupona, lakini sasa ukapata ugonjwa wa pelvic inflammatory disease, kwa hiyo inaongeza sasa ule asilimia wa wewe kuwa tasa moja kwa moja. Point nyingine au dhara lingine la ugonjwa wa kisonono kwa wale wanawake ambao ni wajawazito ambao wameathirika na ugonjwa wa gono, wako kwenye athari ya kuharibika kwa mimba. Ina maana mimba zinakuwa tayari, yani kama umepata ugonjwa wa kisonono, kwa hiyo ina maana kwamba uko tayari, yani uko mbioni mimba kuweza kuharibika kabla ya muda wake. Ina maana utafika muda wa mimba kabla hujafika kujifungua, inakuwa sasa mimba tayari ishaharibika kwa sababu imesababishwa na ugonjwa wa kisonono. Na ingine ni kwa wale wanaoambukizwa gono kipindi cha karibia kujifungua. Sasa wanaweza kuambukiza mpaka watoto wao, kwamba kipindi unakaribia kujifungua ndio kipindi ambacho umepata gono. Kwa hiyo ina maana hata mtoto ambaye utakaweza kujifungua yuko hatarini kupata naye ugonjwa wa gono, labda tu aweze kupatiwa kinga zaidi na madaktari. Kwa hiyo sasa huu ugonjwa ni ugonjwa ambao sio mzuri, ni mbaya sana. Na pili au dhara lingine kwamba inaweza kumsababisha ugonjwa wa uti wa mgongo au upofu kwa huyu mtoto ambaye atakayejifungua akawa na ugonjwa wa upofu. Na maana upofu unakuwa ni upofu wa milele, yani anakuwa ni kipofu, au ugonjwa wa mapafu, au anapata pia ugonjwa nini, ugonjwa wa mifupa.
Kwa hiyo tunaambia kwamba huu ugonjwa ni mbaya sana kwa wale wanawake ambao wako katika kipindi cha kujifungua afu wakawa wamepata huu ugonjwa wa kisonono. Kwa hiyo unashauriwa kwamba ni bora uwe unahudhuria kliniki mara kwa mara kutokana na utakavyoambiwa muda kuhudhuria kliniki, inabidi uwe una mazoea ya kuhudhuria kliniki ili kama una dalili za ugonjwa uweze kupewa chanjo. Kinga. Sasa tunaenda kwenye kinga ya ugonjwa. Nini kinga yake? Kinga ya kwanza ni kutumia kondomu wakati wa kujamiana. Yaani hiyo ndio kinga unaoshauriwa kwamba ili uweze kuepuka na ugonjwa ni lazima utumie kondomu. Na ingine, kuwa na mpenzi mmoja, na sio mmoja tu, mwaminifu. Sababu unaweza kuwa na mpenzi mmoja lakini mpenzi sio mwaminifu. Leo yuko huku, kesho yuko huku. Kwa hiyo uwe na mpenzi mmoja lakini awe ni mwaminifu. Na kinga ingine, epuka kufanya ngono na mtu aliyeambukizwa gono. Kwamba sasa wewe unajua kwamba mtu huyu ana gono, alafu wewe unaenda kufanya naye ngono, inakuwa lazima ugonjwa utaupata. Kwa epuka hicho kitu. Kwa wanawake wajawazito, sasa ni kinga. Kwa wanawake wajawazito unashauriwa kuhudhuria kliniki mapema ili upate kuchunguzwa na kupatiwa tiba mwafaka ukigundulika una ugonjwa wa gono au magonjwa mengine. Kwa sasa inabidi sasa wewe mwanamke uweze kuhudhuria kliniki ili uweze kupatiwa kinga mapema endapo kugundulika na ugonjwa wa gono au magonjwa mengine. Na ingine ni kwa wanawake wajawazito wanashauriwa kujifungulia hospitali ili kama mtoto ameathirika na gono apate matibabu baada ya kuzaliwa ili kuepuka upofu. Kwamba sasa unashauriwa mwanamke kwenda kujifungulia hospitali ili kama ni mtoto akiathirika aweze kupatiwa chanjo ili baadaye asiweze kupata magonjwa kama ya ugonjwa wa upofu, akawa kipofu moja kwa moja au milele akawa kipofu. Kwa hiyo ni bora ukajifungulie hospitali. Mwisho. Kwa hiyo ilikuwa ni pointi tu ya mwisho. Kwa hiyo tunamalizia sasa, tunasema kwamba kama wewe ni mwanamke au mwanaume umeathirika na ugonjwa wa kisonono, unashauriwa kwenda hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Na ukifika hospitali ni lazima uende na mwenza wako, kwamba usiende wewe peke yako, kwamba wewe umeathirika ugonjwa huu ukaondoka wewe peke yako, basi ukamwacha mwenzako. Kumbuka sasa ukimwacha yule mwenzako naye atazidi kusambaza. Wewe umeenda kutibiwa, umerudi, unashirikiana tendo la ndoa, mwisho wa siku anakupa tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo inakupa nini? Ugonjwa utakuwa unakujirudia rudia. Kwa sasa inashauriwa unapata ugonjwa huu mwanaume au mwanamke, kwa hiyo ni bora zaidi uende na mpenzi wako mkapatiwa matibabu wote. Na baada ya kupatiwa matibabu nakata mkae miezi 3 bila kushiriki tendo la ndoa, ili kwamba maambukizi yaweze kuwa yamekwisha. Kwa hiyo napenda kushauri kwamba huu ugonjwa sio mzuri, sio mzuri kabisa. Kwa hiyo ningepasa kama wewe una dalili hizi ambazo tumezitaja somo lililopita, naomba uweze kwenda hospitali na uweze kufanyiwa vipimo na uangalie kama una ugonjwa huo kweli. Nashukuru sana kuweza kunisikiliza.
Usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.